Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa muhimu tulionayo na iliyojiri katika kipindi hiki ni ile taarifa ya mpango uliotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden, akiwa na mpango ambao wanadai umetolewa na Israel kama ndio njia ya kuweza kupita kwa ajili ya kukomesha mauaji yanayoendelea kule Gaza, mauaji ambayo yamechukua roho za mashahidi pasipokuwa na haki. Katika tamko lake hile alilolitoa mnamo Mei 31, Biden amesema kwamba anataka kumaliza hivyo vita na akiwahimiza Wafalastini kuweza kukubaliana na mpango huo. Lakini hata hivyo, Wapalestina wanayapitia kwa tahadhari kubwa mapendekezo yaliyotolewa na rais wa Marekani juu ya usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza. Harakati ya Mukawama ya Jihadul Islami ya Falastini imesema inautazama kwa jicho la shaka mpango uliotangazwa na rais wa Marekani kwa ajili ya kuhitimisha kabisa vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendeshwa na utawala wa katili wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Taarifa iliyotolewa na Jihadul Islami kubainisha msimamo wake juu ya mpango uliotangazwa siku ya Ijumaa, Mei 31, 2024 na Rais wa Marekani Joe Biden kwa ajili ya kuhitimisha vita vya Gaza imeeleza kuwa harakati hiyo inalitazama kwa jicho la shaka pendekezo la rais huyo wa Marekani linalojaribu kuonyesha kwamba serikali ya Marekani imebadilisha msimamo wake. Toka yalipoanza mauaji ya kinyama ya jeshi la katili la Israel dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina, rais wa Marekani na serikali yake wamekuwa wamesimamia zoezi la mauaji hayo kwa ukamilifu wake kwa kupeleka kila aina ya silaha na nyenzo za kutekelezea mauaji hayo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha hakuna azimio linalofikishwa mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuiamuru Israel kusitisha vita, isipokuwa Marekani lazima italipinga azimio hilo. Awali Joe Biden, rais wa Marekani, alijifanya kuwa anapingana na Israel juu ya kuingia kijeshi katika mji wa Rafah ambako Wafalastini wengi walikuwa wamekimbilia huko baada ya makazi yao kuvunjwa. Lakini katika sura ya undumilakuwili wa Marekani ilivyo kawaida, majeshi ya Israel yalipoanza kufanya mauaji ya kikatili katika mji huo wa Rafah na kuwaua Wafalestina kikatili kwa kuwachoma moto, Biden alibadilisha msimamo wake na kudai kuwa yaliyofanywa na jeshi la Israel kule Rafah yalikuwa hayajavuka mstari mwekundu wa Marekani. Ni kwa sababu ya kutoaminika kwa yanayosemwa na serikali ya Marekani ndiyo maana harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine imesema ingali ni wazi kuwa serikali ya Marekani inaupendelea kikamilifu utawala wa Kizayuni, inaficha jinai zake na inashiriki katika uchokozi unaofanywa na majeshi hayo. Taarifa ya Jihadul Islami imeendelea kueleza kuwa tutatathmini pendekezo lolote lile kwa njia ambayo itahakikisha kunakomeshwa vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wetu, kulindwa maslahi ya haki zao na kukidhi matakwa ya mukawama. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imesema Jihadul Islamu inalipitia nukta kwa nukta pendekezo la rais wa Marekani na kuchukua msimamo wa kitaifa kuhakikisha uvamizi unakomeshwa na jeshi la Kizayuni linaondoka kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Hayo yamekuja baada ya rais wa Marekani kuwataka Hamas kukubali pendekezo jipya la Israel la kumaliza mzozo wa Gaza, akisema kuwa ni wakati sasa wa kumalizika kwa vita. Pendekezo hilo ni mpango ulio na sehemu tatu na litaanza kwa kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa wiki 6 ambapo jeshi la ulinzi la Israel litajiondoa katika maeneo yenye wakazi wengi wa Gaza. Pia misaada ya kibinadamu itaongezeka pamoja na kubadilishana baadhi ya mateka kwa wafungwa wa Kipalestina. Makubaliano hayo hatimaye yatasababisha kusitishwa kwa uhasama na mpango mkubwa wa ujenzi mpya wa Gaza utaanzishwa. Kwa upande wake, Hamas ilisema inaliona pendekezo hilo kuwa ni pendekezo chanya. Akizungumza katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa Mei 31, 2024, Rais Biden alisema awamu ya kwanza ya mpango huo uliopendekezwa itajumuisha usitishaji kamili wa vita, kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka maeneo yenye watu wengi na kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kifalastini. Alisema Biden, Hamas inasema inataka kusitishwa kwa mapigano, Makubaliano haya ni fursa ya kuthibitisha kama kweli wanamaanisha wanachokisema. Kusitishwa kwa mapigano, aliongeza, kutaruhusu misaada zaidi ya kibinadamu kufika eneo lililokabiliwa na vita, malori 600 zaidi yakibeba misaada kuingia katika Gaza kwa kila siku. Awamu ya pili ya mpango wa Biden ingeshuhudia mateka wote waliosalia wakirudishwa, wakiwemo wanajeshi wa kiume. Usitishaji wa mapigano kisha ungekuwa kukomesha uhasama milele. Miongoni mwa wale ambao wameitaka Hamas kukubaliana na pendekezo hilo ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron, ambaye alisema kwenye mtandao wa X ni kwamba kundi hilo lazima likubali mpango huu ili tuone kusitishwa kwa mapigano. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta kusitishwa kwa mapigano na kunaweza kugeuzwa kuwa amani ya kudumu ikiwa sote tuko tayari kuchukua hatua zinazofaa, alisema David Cameron. Wacha tuchukue fursa hii kumaliza mzozo huu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alikaribisha mapendekezo hayo katika mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter. Alisema ulimwengu umeshuhudia mateso mengi na uharibifu huko Gaza na kuongeza ni wakati wa kusitishwa kwa vita. Ninakaribisha mpango wa Rais Biden na kuhimiza pande zote kuchukua fursa hii kwa ajili ya kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka wote, kuhakikisha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu na hatimaye amani ya kudumu katika Mashariki ya Kati, aliongeza Guterres. Katika hotuba yake, Bwana Biden alikiri kwamba mazungumzo kati ya awamu ya kwanza na ya pili yatakuwa magumu. Hivi majuzi Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa akisema kwamba alikuwa akipinga kabisa kukubali kusitishwa vita kama sehemu ya makubaliano ya kusitishwa mapigano na kufanya rejeleo la Bwana Biden kuhusu mwisho wa vita kuwa ni muhimu sana. Ingawa mpango huu unajumuisha maelezo mengi kutoka kwa duru zilizopita za mazungumzo ambayo hayakufanikiwa, Marekani inatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano milele, na hilo linaonekana kuwa ni makubaliano makubwa ambayo yamepangwa kujaribu kuwarejesha Hamas kwenye mazungumzo kwa masharti ambayo tayari wamesema wanayakubali. Awamu ya tatu ya pendekezo hilo ingeshuhudia mabaki ya mateka wote waliofariki wa Israeli yakirejeshwa pamoja na mpango mkubwa wa ujenzi upya kwa msaada wa Marekani na kimataifa na kujenga upya nyumba, shule na hospitali zilizovunjwa. Pamoja na mpango huo, Rais Biden alikiri kwamba baadhi ya Waisraeli, ikiwa ni pamoja na maafisa wa ndani ya serikali ya Israel, huenda wakapinga pendekezo hilo. Nimeutaka uongozi wa Israel kukubali mpango huu, alisema Biden, bila kujali shinikizo lolote la kisiasa linalofuatia. Rais wa Marekani pia alihutubia moja kwa moja watu wa Israel akiwaambia kwamba hatuwezi kuacha fursa hii ipotee. Katika kuwapa moyo wa Israel, Biden alisema kuwa Hamas sasa imedhoofika kiasi kwamba haiwezi tena kurudia mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba, ishara ya uwezekano wa Waisraeli kwamba Marekani inaona vita vimemalizika. Hata hivyo, katika taarifa yake, Waziri Mkuu Nduli Benjamin Netanyahu alisisitiza kuwa vita hivyo havitamalizika hadi pale malengo yake yatakapokuwa yametimizwa, ikiwa ni pamoja na kuwarejesha mateka wote na kuondolewa uwezo wa kijeshi na wa kiutawala wa Hamas. Alisema Netanyahu kwamba mpango wa hivi punde zaidi utairuhusu Israel kushikilia kanuni hizi. Hamas kwa upande wake ilisema kwamba inaliona pendekezo hilo kuwa chanya kwa sababu ya wito wake wa kusitishwa kwa mapigano ya kudumu, kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka Gaza, ujenzi mpya na kubadilishana wafungwa. Pendekezo hilo limepitishwa kwa Hamas kupitia wapatanishi walioko Qatar. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaita viongozi wenzake wa Jordan, Saudi Arabia na Uturuki kujaribu kujenga uungwaji mkono pendekezo hilo. Blinken alisisitiza kuwa Hamas inapaswa kukubali mpango huo na kwamba kila nchi yenye uhusiano na Hamas inapaswa kuishinikiza kufanya hivyo bila kuchelewa. Msemaji wa serikali Matthew Miller alisema Ijumaa usiku wiki iliyopita. Huku akikabiliwa na ongezeko la vifo vya raia huko Gaza, Rais Biden amekabiliwa na ukosoaji unaoongezeka wa ndani juu ya kiwango cha msaada wa Marekani kwa Israel, na anatoa wito wa kufanya zaidi kuhimiza pande zinazozozana kufanya mazungumzo.
Mapema wiki hii, hata hivyo, ikulu ya White House ilisema kwamba haiamini kuwa operesheni za Israel huko Rafah ni sawa na operesheni kubwa ya ardhini ambayo inaweza kuvuka mstari mwekundu na kusababisha mabadiliko yanayowezekana katika sera za Marekani. Kauli hiyo imewadia baada ya mashambulizi ya anga ya Israel na kuwaua kwa kuwachoma moto na kuwaua Wafalastini 45 siku ya Jumapili iliyopita. Zaidi ya Wafalastini 36,000 wameshauawa shahidi kote Gaza tangu kuanza kwa vita, kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Vita hivyo vilianza mwezi Oktoba wakati wapigania uhuru wa Falastini Hamas walipoanzisha mashambulizi dhidi ya Israel ambayo hayajawahi kushuhudiwa na kuua takriban watu 1200 na kuchukulia mateka watu 252 kama mateka wao. Mashambulizi hayo yalitokana na hasira za Wafalestina kuupinga utawala wa Mazayuni kutoka Ulaya ambao wanaikalia kimabavu nchi yao, na baada ya shambulio hilo Israeli ikaanzisha mauaji ambayo bado yanaendelea hadi hivi sasa. Hii ndio hali ambayo imefikia katika mzozo wa Gaza hadi hivi sasa. Inategemewa kuwa pengine mpango huu unaweza ukakubalika, na kama utakubalika basi itakuwa ni faraja kubwa ambapo Wafalestini wanaweza kupata ahueni ya mauaji yanayoendelea kila siku bila sababu zozote zile za msingi. Waisraeli wanawaua Wafalestini kwa nia ya kutaka kuichukua ardhi yao, huku wakiungwa mkono kwa hali na mali na Marekani. Ni kwa msingi huo Wamarekani hawana sura ya kuaminika, na hata wanapokuwa wanasema jambo lao inakuwa lazima litiliwe shaka, kwa sababu si watu wa kweli, ni watu ambao wanashiriki kwa kila njia katika mauaji yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Hakuna mtu ambaye amepoteza maisha yake bila kuwa ndani yake mkono wa Marekani, kwa maana ya silaha, ufadhili wa fedha, usalama, upelelezi na kila suhula zinazoweza kusaidia kutekelezwa kwa mauaji hayo ni Marekani. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida, wenzetu katika ardhi ya Falastini wapate ahueni, vita vimalizike na amani ipatikane, na nchi ya Falastini iondoke chini ya mikono ya Wazayuni irudi kwa Wafalestina wenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.